Watu wamenuna jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tabasamu kidogo. Haleluya! Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Wakati kama huu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema cheka unacheka, kama una kilio unatoa chozi katikati ya kicheko. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, toa chozi lako katikati ya kicheko. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Makofi kwa Yesu. Changamka huku unachukua kiti cha mbele, alafu twende tukasikie neno. Ina za kiroho, uwanja mmoja unaitwa Furahisha, na kaseti ya kwanza saa 5 asubuhi na semina inaanza saa 10 jioni. Nikikaa nakuja naambiwa, kaka, Bwana Yesu asifiwe, hizo ni siti za partners wa Arusha. Natoka naenda siti ya pili. Nafika siti ya pili naambiwa, kaka, hizo ni siti za partners wa Shinyanga. Nikiangalia kweli zimeandikwa staff. Natoka naenda siti ya tatu. Wanafika wananiambia, kaka, hizi ni siti za partners wa Mwanza. Nawaambia sitoki, mniue. Bwana Yesu asifiwe. Naambia hapa sitoki, kama mnataka kuniua mniue. Kwa hiyo nakaa pale, semina inaanza, ninaanza kuomba saa 5 mpaka saa 10. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitakachoachiliwa napokea kwa jina la Yesu. Siku za kupokea kwa Roho Mtakatifu, nikwambie, Yesu alipokufa msalabani kuna kitu kilitokea, kilikuwa msamaha, kinaitwa msamaha. Lakini msamaha haukuzaa uzuri, haukuzaa goodness. Goodness inazaliwa na Roho Mtakatifu. Amina. Uzuri wa jambo lolote, mwanzo wa kila chema ni msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ila goodness is born by the Holy Spirit. Kwa hiyo unaposikia ibada ni ya Roho Mtakatifu, jiconnect kwa makini sana, maana yamkini linalohubiriwa leo linahusu maisha yako 100%. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kulifungulia moyo, kama nilivyokuambia, ibada za Roho Mtakatifu, kabla sijaanza kuombea, kuna watu wataanza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu wakati tu tunaendelea. Kwa hiyo ukiwa mwanzoni mwa hiyo ibada, mwambie Yesu, nisamee, nitakase, alafu ninaomba huyo Roho anayehubiriwa nguvu zako ziingie juu yangu. Wakati unamwambia Yesu, takasa moyo wangu, patakatifu pa moyo wangu pawe wazi, ili nikapokee kutoka kwako. Nakwambia Mtakatifu, hatutamaliza neno, utakuwa umeshukiwa na moto. Amina. Neno sitamaliza wala hata katikati sitafika. Namuona Mungu kwa viwango vya tofauti. Najua ibada ya leo kuna watu wamepata ugumu sana kuja. Na ukiona kuna ugumu wa namna hiyo, kuna kitu kwenye hiyo ibada iendee kwa nguvu. Leo nataka nikwambie kitu mtakatifu. Kanisani ni labor room, ni sehemu ambapo vitu vya Mungu vinazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa katika mkesha saa 8 usiku, nikiwa sijawahi kuomba masaa 5 kanisani, nikawa naomba lisala 5 lilipokuwa linafika, nikiwa sijawahi kuomba hata dakika 45, nikiwa sala 5 nikaona vitu vinawaka vitano vinaniingia. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni muda mrefu, ni miaka karibu 8 imepita. Nikaona vitu vinaingia mbavuni mwangu na Mungu ananiambia hivyo vinaitwa vipawa. Sijui hata maana ya vipawa. Sijui hata maana ya karama, na hazikumanifest pale. Mtakatifu, chochote kizuri Mungu anachokupa kinachukua muda, lazima kiatamiwe kwenye maombi. After prayers of 2 years ninakuja kuona vile vitu vina manifest. After 4 years nakutana na mtu ananiambia, Yusto, una 1 2 3 4 5. How did you know? Ni vile vitu nilivipatia ndani mwa maombi. The church is the labor room. Kanisani ni sehemu ya kuzaliwa vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kusikia somo ambalo linaitwa nguvu za Roho Mtakatifu katika kuzalisha jambo jipya. Nguvu za Roho Mtakatifu katika kuzalisha jambo jipya. Kwa wale ambao ni wageni, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu ambayo utendaji kazi wake ni uumbaji na usimamizi wa dunia yote. Na nataka nikwambie, uliposikia Mungu anasema iwe nuru, ikawa nuru, ni Roho Mtakatifu ndo alikuwa anaitengeneza. Ukisikia Mungu anasema uwepo mche, mche ukatokea, mche haukutokea, mche ulishakuwa designed kwenye ufahamu wa Mungu, alafu Roho Mtakatifu akaufanya utokee. Aliposema uwepo umande, mvua haijawahi kunyesha toka dunia inaumbwa mpaka Nuhu anazaliwa, mpaka safina inatengenezwa. Watu walikuwa wanapanda na kuvuna kwa kupitia umande. Aliyetengeneza umande ili watu wapande wavune kabla ya mvua ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninapomhubiri Roho Mtakatifu, kazi zake ziko limitless.
Amina. Ila anayemlimiti Roho Mtakatifu ni ufahamu wa yule mwenye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo ukiomba Roho Mtakatifu akusaidie katika kuomba, atayasaidia maombi yako yatakuwa na nguvu. Ukisema akusaidie katika biashara, atakuletea mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema akusaidie eneo lolote, anasimama pale. Lakini Roho Mtakatifu lazima ujue anashuka sehemu na anakusaidia kutoka kwanza kwenye kitu kinaitwa hatia ama madai yenye uhalali. Ukishatoka kwenye madai yoyote yenye uhalali, akianza kufanya kazi na wewe anakuwa matchless. Hakuna kitu kinamzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatamani sana somo la leo ukalipokee kwa nguvu sana na ukazijua hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Alafu kuna vitu Mungu akikufunulia uanze kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wakati naendelea kufundisha unaanza kujinenea kwamba Mungu, kama kitu changu kimekaribia kuzaliwa, ninapokea hizo nguvu ya kukizaa sasa. Amina. Amen. God is good. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, msomaji wangu.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka leo tuongelee swala linaitwa nguvu. Mwambie jirani yako nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena jirani yako nguvu. Amekusikia. Kwa hiyo leo nataka tuongelee nguvu. Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maana yake Mungu anajua kuna sababu ya sisi kupokea nguvu, maana tunazihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamebeba vitu katika ulimwengu wa roho, wamebeba zawadi, wamebeba mimba za kiroho ambazo zinaenda kuzaa vitu vikubwa kwa ajili ya wengine, lakini wanapokaribia kuvizaa uchungu unazidi. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu unapozidi, watu wengine wanakata tamaa katikati ya uzazi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakatia tamaa zawadi zao za kiroho. Wacha nikwambie mtakatifu, natoa ushuhuda mara sio hii sio mara ya kwanza, lakini labda kwa ambayo unakuja utakusaidia. Nilikuwa nafanya huduma nikiwa chuo, nilikuwa naombea watu, na nilipokuwa namaliza niliombea watu wengi ambao walikuwa ni failures wakafaulu. Wale failures wengi walipofaulu, mimi nikakwama. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokwama ukaongezeka mwaka mmoja mbele. Nilipopata taarifa kwamba sita graduate na wenzangu, uchungu niliokuwa nausikia, nilikuwa namwambia Mungu, kama kukutumikia ndo kunauma hivi, naacha. Amina. You may serve God, people of God. Unaweza kumtumikia Mungu alafu kuna kitu kikatokea ni shame, lakini haimaanishi you are ending up in shame. Kutokewa na shame haimaanishi unaishia kwenye shame. Labda ulikuwa unaomba kazi alafu ameipata mtu ambaye ana less qualification, ukapita kwenye shame, haimaanishi umeishia kwenye shame. Ile wiki ilikuwa inauma sehemu ambayo huwezi kuitaja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu yani mwili unauma, kuna uchovu nausikia, kuna haja nazisikia zote mbili lakini hazitoki, hamna inayotoka. Kuna hali nasikia kama ni homa, kama ndio mtu anayekaribia kupona. Bwana Yesu asifiwe. Na kila anayekwambia pole unamuona kama anakufanyia mokari. Na wale ambao wanakufariji unaanza kuwaona kama wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata rafiki wa kiroho akanishirikisha, akaniambia Mungu anataka kukuamini na hatua mpya. Upo katika kipindi cha kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya uzazi unatangulia uchungu. God is good. Na uchungu ili uzae lazima uongezeke nguvu. Ndio maana mtu akiwa anakaribia kuzaa akapata kifafa cha mimba ama pressure, hali inakuwa mbaya sana. Maana vile vitu vinataka pia nguvu ikaviconsume vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kifafa kina consume pia nguvu. Kwa hiyo unakosa nguvu ya kusukuma. Option inayokuja pale ni kisu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Unanielewa mtakatifu? Fungua pamoja na mimi kitabu cha Isaya. Hapa ndipo ambapo fundisho letu litabezi leo. Fungua kitabu cha Isaya sura ya mwisho kabisa ya 66. Isaya 66 mstari wa 9.
Isaya 66 mstari wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo?
Asema Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye alete maono karibu na kuyazalisha, alafu ayaue maono yako katikati. Yeye akuahidi kitu alafu asikitimize ili akufanyie mokari. Watakatifu, iko hivi, kuna watu mpo hapa, mpo katika uchungu wa kuzaa mambo yenu mapya, alafu uchungu ambapo unakaribia kuzidi, unakata tamaa ya kupushi. Bwana Yesu asifiwe. Upo hapa, upo na uchungu ambao ndani yako kuna kitu kimebebwa, alafu umeanza kusema kama ndio inauma hivi kubeba maono ya Mungu, ni bora haya maono ambebeshe mtu mwingine, mimi niendelee na maisha mengine. Hakuna maisha mengine nje ya maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kuna watu tunawatamani maisha wanayoishi ya mteremko, maisha yale wanayoishi ni kuna wengine wanangoja misaada kutoka kwa yule ambaye anaumia na maono, yule ambaye anaumizwa na kile kilicho ndani yake. Kwa hiyo kuna uchungu sasa hizi unausikia, kuna kitu unakiona kimekaribia, unasikia push ya kuendelea kutoa, unasikia push ya kuendelea kuomba, unasikia push ya kuendelea kufunga, na wewe uelewi kwa sababu gani unafunga, unaomba, na it seems to hurt so much. Ndani yako kuna maumivu, kumbe ni kwa sababu kitu kinakaribia kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimestahili kugraduate, alafu nakuja kuona kuna matokeo ya mwaka wa kwanza hayapo. Na kushirikisha mtumishi, kuna vitu viko very humiliating. Kozi ambazo nazikumbuka mwaka wa kwanza mimi niliwafundisha watu. Siku ya mtihani tukaenda kufanya, mimi nikasapu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio lile somo nalikuta limebaki mwaka wa tatu. Kwa hiyo inabidi nikiwa niko mwene ule mwaka wa nne niingie vipindi vya mwaka wa kwanza. Hauwezi ukaona heshima kama haujawahi kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. You will honor the respect people show you kwa sababu unajua how it feels like to be humiliated. Kwa hiyo kama Mungu anakuandaa kuheshimika, kuna kipindi lazima utapita kwenye kudharaulika. Kuna kipindi utapita kwenye sehemu ambayo hainaga jina. Watakatifu, kwa Mungu pako hivi, kuna gift za Mungu hazinaga majina. Ili akupe hizo gift lazima upite kwenye situation isiyokuwa na jina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu wana gift ambazo ukiwaambia kwenye zile tisa hii inaitwaje, hazina jina gift walizonazo. Sasa ili uwe na hiyo gift, kuna situation unapita. Sijui kama umeshawahi kupita kwenye situation mpaka ukamuuliza Mungu, hii inaitwaje? Hapo unaponipitisha panaitwaje? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakwambia pita, hapana jina, lakini utavuka salama. Hapo unapopita sasa hizi hapana jina, lakini I assure you utavuka salama. Sasa ukiwa katika kipindi kama hicho, Mungu anataka ujue kwamba unatakiwa uone picha ya ndani. Nilianza kukata tamaa, mtakatifu, nilikuwa naomba mpaka naweza nikapaloanisha chini kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopita kwenye hiyo situation sikuwa naweza kuomba. Sioni cha kuomba. Sioni cha kuomba kwa sababu kila kinachotakiwa kuomba, na kuna watu wanafanya research, mimi nikiziwekea mkono zinaenda kusainiwa mara moja, ya kwangu haijasainiwa. Na mwalimu anacheka ananiambia nenda wewe, tutakutana kwenye special. Tunaona kwanza tumefanana rangi zetu. Mimi nikikuona nafurahi. Mimi I'm not happy, moyo umeraruka, mtu ananiambia tutaonana wapi? Tutaonana kwenye special. Bwana Yesu asifiwe. I am not happy. Kuna kipindi utajibiwa majibu mepesi wakati ndani yako unatamani ungepata jibu ambalo pia na lenyewe halina jina lilizishe unachokisikia. Huo ndio wakati wa kitu kipya kuzaliwa. Kitu kipya cha mtu yoyote wa Mungu kikikaribia kuzaliwa, pana umaga. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu unakuwa mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna Mungu atatengeneza mazingira. Your friends watashindwa kukuescort the extra mile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kila hatua ya maisha yako ambayo una mtu anakusindikiza anakutia moyo. Kuna ile extra mile ambayo unasafiri na Mungu peke yako, hakunaga msindikizaji. Bwana Yesu asifiwe. Ile extra mile ndio inayoenda kuzaa kitu kipya. Pale ndipo ilipokuwa inaenda kuzaliwa Yadah. Bwana Yesu apewe sifa. Pale ndipo ambapo nilikuwa na push out Yadah pasipo kujua. I couldn't pray, I couldn't worship. Nilikuwa nasikiliza tu nyimbo moja ya dokta amekuja juzi Dodoma, anaitwa Dr. Paul Enenche. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikiza tu kwamba you are always there with me even when things are dark, you are always there with me. Kwamba najua kwamba upo, lakini kiuhalisia hata mimi sioni faida ya yeye kuwepo. Ndio wakati ambapo unahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anakuandalia nguvu, maana watakatifu, uchungu ukizidi, kuna watu wanasema sitaki kwenda tena labor room. Labor room is the church ambapo kitu kinaenda kuzaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sitaki tena kusikiliza sermon. Unaweza kuwa katikati ya uchungu, Mungu akakupitisha kwenye YouTube akakwambia kliki hapo, huo ujumbe unakuhusu. Ukasema Mungu sitaki kusikiliza, ukaupeleka mpaka nusu. Mungu anakwambia rudi mwanzo, nataka uanzie ujumbe tokea mwanzo. Huo ujumbe umebeba therapy ya uchungu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Waliowahi kuzaa wanajua kuna dawa, kuna sindano inaitwa Pitocin. Bwana Yesu asifiwe. Pitocin. Ya kuongeza uchungu. Kwa hiyo uchungu ukikupunguka wanakuongezea uchungu. Daktari akikuongezea uchungu anakuwa hakunui baya kukuulia mtoto. Anataka uchungu uongezeke ili ujifungue salama. Bwana Yesu asifiwe. Nikajaribu kujiuliza hii sindano akichoma mwanaume inakuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuchomwa Pitocin sio kuuliwa mtoto. Kuchomwa sindano hiyo ni kwa sababu yule dokta anataka uchungu uongezeke, upate nguvu ya kupush out maono. Kuna kipindi uchungu wako badala ya kupungua, unavyoendelea kuomba ndio unaongezeka, ndio unazidi kuto kuona njia, unazidi kusikia hali moja ya ajabu ndani yako, unazidi kuona kwamba kama ninavyozidi kuomba uchungu unazidi, inabidi niache. Haimaanishi unatakiwa kuacha. Mungu amekuongezea Pitocin ili maono yako yaende kuzaliwa, maana anajua kinachokuja kimebeba mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu Mary aliyemzaa Yesu alikuwa binti mdogo, sawa? Na alipopata ile mimba, Israeli kuna taratibu zake, mkichumbiana mnavaa taji fulani nyeupe kichwani. That is their culture. Kwa hiyo ukichumbiwa ukiwa na ile taji, sio pete, taji inaonekana kichwani kwamba huyu ni mchumba na ana mimba. Amina. Kwa hiyo Mungu akamwekea kwanza kijana ambaye ni mstaarabu asikatae ile mimba ili yule mwanamke asizalilike. Lakini katika kipindi kile alihitajika mtu atakayemuelewa. Ndio maana akaenda kwa mama yake nani? Kwa mama yake Yohana Mbatizaji, Eliza. Alienda kule kwa sababu katika kipindi cha kuchanganyikiwa vile unahitaji mtu atakayeelewa maono yako, unahitaji mtu atakayeelewa mimba yako, unahitaji mtu atakayeelewa ulichokibeba, kwamba hichi hakikutokana na mwanaume wa kawaida, lakini kimetokana na mwanaume wa ulimwengu wa roho ambaye amekileta ili ukazae kitu cha mataifa yote. Biblia inasema akaenda kule, alisafiri, alitoka pale walipo kwa sababu hakuna mtu angemuelewa kwenye yale mazingira. Akasafiri akaenda kule, na waliposalimiana, mama yake Yohana akajazwa Roho Mtakatifu na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha kubeba mimba ya Yesu sio kirahisi, kwa sababu yule mwanamke alikuwa only engaged na wenzetu walikuwa bado chini ya Torah. Nikwambie, Yesu toka kuzaliwa mpaka msalabani ilikuwa ni agano la kale. Ukizini unauawa, na Mary alikuwa hajazini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu akionywa na malaika hakumkaribia yule mwanamke mpaka mtoto anazaliwa. Maana yake ya kulala naye. Kwa hiyo the lady was innocent, lakini the society was condemning her. Jamii yake ilikuwa inamcondemn kwamba huyu binti ana ujauzito. She had to travel, na uchungu ule haukuwa wa kawaida. Mungu akamfunika na nguvu. Mafuta ya Mungu yakafunike maono yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Luka 24 mstari wa 49. Fungua moyo wako, kuna mtu maono yake yanakaribia kuzaliwa na yaona. Mungu ananiambia anashusha nguvu leo ya kupushi, utazaa salama kwa jina la Yesu. Luka 24:49.
Luka 24 mstari wa 49, neno la Mungu linasema, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Kaeni mjini mvikwe uwezo. Kauli hiyo inarudiwa tena, ni ule uwezo unaoongelewa hapo, ndio hiyo nguvu ya kuzaa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia subirini mvikwe uweza, maana nilichowapandia miaka mitatu sasa hizi imefika muda kinatakiwa kuzaliwa. You have to push out with power. Katika maono ya Mungu hakuna operation, lazima upush. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uyasukume hayo maono. Kuna muda hauwezi kuomba, ndio msingi wa maombi yako ya nyuma utakubeba saizi. Kwa hiyo ukipata nguvu ya kuomba, kumbuka Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Wakati una nguvu za kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, iko hivi, kama saizi una nguvu za kuomba, omba. Kama sasa hizi una nguvu za kufunga, funga. Hicho kitu sio siku zote. Spiritual power zina muda wake, na unavonyenyekea wakati zipo ndio unatengeneza kitu kinaitwa longevity, urefu wa kile kitu kuendelea kuwepo. Lakini kama utahisi kila siku utachota na kuchota na kuchota, kuna siku utaambiwa it is finished.
Bwana Yesu asifiwe sana. God is good. Nakupa shuhuda zangu binafsi kwa sababu ukishuhudia shuhuda zako ndio panakuwa na nguvu. Nilipotoka kujazwa Roho Mtakatifu nilikuwa nikifunua kinywa kuomba, inatoka sauti kama ya simba. Mpaka mtu wa pembeni anaweza akaacha kuomba akaangalia. Na nilikuwa nikiingia chumba cha maombi, nikipita katikati ya watu wanaanza kudondoka. Wengine wanashukiwa na nguvu za Mungu. Nilihisi ndio namna ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba I am graced, I am favored. I had no prayer life. Kwa hiyo nilikuwa naomba dakika 2 na enjoy ile sauti ya kunguruma. Naweza nikaomba for 5 minutes, watu wa Mungu sizidishi, ama 4 minutes, ama 3, hardly 3 minutes, mpaka niliposikia ile grace imekatika, nikaambiwa that was grace period. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilikuwa ni grace period for 3 months. Sikuota ndoto mbaya, sikukutwa na baya, hakuna kitu kinatokea kibaya, like an angel. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya siku 90 kile kitu kimekatika, naambiwa sasa hizi ukikitaka utakichochea. Bwana Yesu apewe sifa. Labda upo hapa, upo kwenye grace period, ama labda upo hapa, upo kipindi kile cha uchungu. Kuna watu wako kipindi cha uchungu ambacho you are left alone. Hakuna anayekuelewa. Uko peke yako, ndio unachochea maono yako. Wakati kama huu ni wakati wa kuona picha ya ndani kwamba nilichokibeba ndicho kinachoniuma. Hichi nilichokibeba kimeshaelekeza kichwa sehemu ya kutoka, na sasa ni wakati wa kutoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio wakati wangu wa kujifungua. Kwa hiyo huu uchungu ninaosikia sio mauti, ni kwa sababu fulani anakwenda kuokoka, watoto wangu wanamrudia Mungu, ndugu zangu wanakwenda kuokoka, kazi yangu inakwenda kuzaliwa. Kwa hiyo uchungu unaosikia ndani ni kwa sababu uzazi uko karibu. I have to go to the labor room in the name of Jesus. Rako shakarabasikiribo. Riko yandarabasia. Yes, Waefeso 1:18. Waefeso 1. Sasa tunaenda kuiangalia picha ya ndani. Anza na wewe kuiona picha yako ya ndani. Rika. God is here. Yes.
Waefeso 1:18 nitasoma kwa jina la Yesu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa sababu gani? Ninasikia ndani yangu saa ya kuzaa ushindi imekaribia, lakini watu wamechoka kupushi ushindi nje. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokuombea hapa tukikurudishia karama na vipawa, usifikiri upande ambao umechukua vipawa na karama hujajua. Unajua, maana unaanza kuexperience ugumu. Amina. Ukiwa umeibiwa vipawa, karama, nyota, ukiwa umeibiwa, tukiomba zikirudi, ule upande pale pale unapata taarifa kwamba huyu mtu amekutana na uamsho wa kiroho, ameshajua kwamba vitu vyake vipo katika vita. Wanachoanza kule ni kurenew mikataba na kupigana vita na maisha yako. Kwa hiyo ghafla unaanza kushangaa umepigwa mshale. Watakatifu wengi wanapigwa mshale, unaitwa false allegation, mashtaka yasiyo kweli. Kama umeokoka hujawahi kushtakiwa kitu kisicho kweli, endelea kuomba, mtu wa Mungu, kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba haujaokoka, lakini nataka nikwambie yoyote aliyeokoka, aliyesimama na Mungu, kuna kitu kinaitwa false allegation. Mashtaka hayo yakija yana consume nguvu zako nyingi sana za maombi. Ule wakati unaojiuliza hivi, kwa nini? Kwa nini aniseme hivi? Kwa nini wanifanye hivi? Nimekuwa mwema, nimewasaidia, nimevaa vizuri, bado wamenitukana. Wakati unajiuliza vile, nguvu zinapungua, zinaenda kwenye lile eneo ili kurudisha usawa. Ghafla ukimaliza yale maswali, ukirudi sawa, upako umepungua, mafuta yamepungua, nguvu za maombi zimepungua. You have to refill in Jesus name. Na wakisha kufanyia vile, ukipungua nguvu, unakuta wakati umepungua nguvu ndio wakati ambao pia majira yako ya kujifungua yamefika. You have less power and you have to give birth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshawahi kumwomba Mungu sana ukapata kazi, alafu ile kazi ikachukua nguvu zako zote? Yaani ile nguvu yote ya kiroho ya mwisho uliokuwa nayo inakuwa consumed kule. Ukirudi before God, you know that sijatenda dhambi lakini I am empty. Yaani hapa nimerudi niko mtupu, ninahitaji ku refill. Sasa refilling yako itangulie, alafu uzazi ndio ufate. Lakini ukichelewa ku refill alafu uzazi ukianza, unakuwa una struggle na ile pain, una struggle na ile pain. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Unaruhusu nitoe ushuhuda? Kuna rafiki yangu mmoja, mtoto wake wa kwanza alijifungulia Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mateknolojia kule ya kusikia chungu. Amina. Sasa mtoto wake wa pili tulikuwa wote zetu South Africa.
Saa 11 asubuhi akaniambia nasikia nafinywa. Akaanza kuyumba, akaanza kuyumba, nasikia nafinywa, nasikia panauma wapi? Namwambia mtumishi, wapi panauma? Ananiambia sipajui, lakini kuna sehemu inauma, kuna sehemu inauma. Tukaenda kumwamsha mtu mwenye gari, gari yenyewe haina side mirror. Bwana Yesu asifiwe. Gari yetu haina side mirror. Rafiki yangu ananesa, ananesa. Na ile wiki yote alikuwa na hofu sana, kwa sababu ananiambia sio kama sijawahi kuzaa, nimeshazaa, alafu siujui uchungu. Kwa hiyo huyu wa pili sasa sijui itakuwaje. Kwa hiyo akawa ananesa, ananesa. Na mimi namwambia rafiki yangu panda, tukaenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Kilichoendelea nakijua, akatoka na mtoto. Lakini hali niliyomuona nayo ndio hali ambayo inawakumba wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ameniruhusu kutoa ushuhuda, yupo kanisani. God is good. Yes, nilimuona jinsi alivyokuwa anasumbuka, ndivyo hali ambavyo inawakuta watu wengi. Hujui wapi panauma, hujui ni namna gani ujieleze ili uizi ile pain. Bwana Yesu asifiwe. Uizi ile pain, hakuna namna unaweza kueleza, ndio wakati kitu kimekaribia kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mimi niletaye mtoto karibu nisababishe usijifungue. Maana yake nguvu ninazo, lakini utayari wako na kutazama kwako picha ya ndani ndio kutasababisha mimi niongeze uweze kutoa hayo maono. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna saa vita yako inakaribia mwisho, lakini kwa kuwa hulioni hilo jambo kwa jinsi ya kiroho, unakata tamaa. Mara nyingi vita yako ya kiroho ikikaribia mwisho, kama mwezi ujao tunasema labda mwezi wa 7 ndio kitu chako kinazaliwa, nataka nikwambie mwezi wa 6 hautakuwa rahisi. Mwezi wa 6 huo hautakuwa rahisi. Huo mwezi utakuwa na machozi, huo mwezi utakuwa na vifinyo vingi sana unasikia ndani, ni kama kuna kitu kinauma, ni kama kuna mifupa inatanuka, ni kama kuna jambo linataka kutoka lakini hujui linatokaje, na kama kuna mwovu anahusika na kitu chako kuzuiliwa, kikiwa kinakaribia kuzaliwa kile kisichozuilika, anakuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yes. Fungua kitabu cha Yeremia. Tutakaa hapo kwa Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Fungua kitabu cha Yeremia. Umetoka mbali na jambo fulani, lakini ukilikatia tamaa ni kwa sababu hujaona picha ya ndani. Ukiona ilivyokaribiwa lile jambo kukuzaliwa, unaweza hata ukatambaa ulifikie. Unaweza ukasema sikosi ibada yoyote, lazima nguvu za Mungu ziongezeke ndani yangu ili jambo langu lizaliwe. Uwezi kukata tamaa ukiona lilivyokaribia. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia, Mungu anaongea na nabii Yeremia, anamtazamisha. Ndio maana tulikuwa tuna maombi siku chache zilizopita yanaitwa ni finyange. Amina. Tulikuwa tunaomba kufinyangwa, kwa sababu usipofinyangwa jicho lako, kuna vitu ukitazamishwa hauwezi kuviona kwa jicho la Mungu analotaka uvione. Ndio maana kabla ya wewe kufanya alichokisema, anakutazamisha. Anakwambia Yeremia, waona nini? Ezekiel aliulizwa pia waona nini? Akasema naona jeshi kubwa sana la nini? La mifupa mikavu. Akaambiwa unatabiri nini? Yeye ufahamu wake ukawa umefikia mwisho. Akaambia Bwana wewe wajua, mimi sijui ila wewe wajua. Mungu alimtaka tena nabii atabiri ile mifupa mikavu ipate kuishi. Kuna vitu sio jukumu la Mungu, anataka sisi tuvitabiri. Watakatifu, ni kufundishe prophetic iko hivi, ina dimension mbili, kuna revelative dimension na creative dimension. Revelative dimension ni pale ambapo nabii anafungua jambo, alafu creative dimension ni pale ambapo anaona hakuna njia, anakwambia kesho panapo muda kama huu unga utakuwa unauzwa bei fulani. Jemedari alisemaje? Akasema hata Mungu angenyosha mkono hicho kitu hakiwezi kutokea. Unajua ni kwa sababu gani? Biblia inasema hali ilikuwa mbaya mpaka mavi ya njiwa yalikuwa yanauzwa. Watu walikuwa wanakula vichwa vya punda na mavi ya njiwa, na kuna wanawake wawili walikula mtoto. Wanawake wawili wakaenda mbele za mfalme wakamwambia, mfalme, tuna mashtaka. Akamwambia nini? Mimi Mungu asipoweza kuwasaidia mimi nitawasaidiaje? Mfalme naye yuko stranded. Kila unayemtegemea yuko stranded. Mfalme akasema nitakusaidia nini kama Mungu asipokusaidia? Maana yake mfalme mwenyewe hana msaada. Akaambia anyway, ongea nikusikilize, kuna nini? Akaambia huyu mwanamke unayemwona hapa, jana tumemtokosa mtoto wetu, mtoto wangu mimi. Biblia inasema mfalme akararua mavazi. Yaani mmefika hatua ya... Alafu mfalme akasema kuna nabii anaitwa Elisha kwenye nchi, nisipomuua sijui, kwa sababu a prophet ana revelative dimension na creative dimension, anaweza kucreate kitu.
Akitamka kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa akitamka nabii kinakuja kwenye tumbo lako kama mimba, kinaanza kukusababishia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema kamtafuteni Elisha. Elisha alipotafutwa akasema kesho panapo majira haya unga, sukari zitakuwa zimeshuka bei. Watu wakasema leo hii tunauziwa mavi ya njiwa, kesho tuuziwe unga kwa shilingi 1000. It is impossible. Akamwambia yule aliyesema hivyo, wewe uliyepinga utaliona hili jambo, lakini wewe hutashiriki, hutakula. Yule jemedari wakati vitu vinashuka bei, maana Washami wale wakoma walikimbilia jeshi la Washami, Washami wakaacha chakula kambini. Kwa hiyo chakula kikaletwa Israel ndani ya masaa 24, chakula kikawa kimeshuka bei kweli. Yule jemedari aliambiwa wagawie watu chakula, akakanyagwa akafa. Chakula kikashuka bei in 24 hours. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nabii Elisha amesababisha creative dimension, ameshusha bei kwa neno lake. I can create your job in the name of Jesus. I can reveal your job in the name of Jesus. Lakini baada ya revelation, kinachofuata ni uchungu mkali kukukamata. Wakati wa uchungu, you are not supposed to give up. Bwana Yesu asifiwe. I told you katikati humo kuna manabii wengine mpo ambaye na wewe una revelative dimension na creative dimension. Unaweza ukacreate ukasema Jumatatu haipiti. Najua hiyo Jumatatu ikishatamkwa hivyo, usiku wake ulali, usiku wake unakuwa na uchungu, asubuhi yake inakuwa ina maroroso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kulala ukaweweseka, unaweweseka, ukiangalia huku haiwezekani, ukiangalia huku haiwezekani, ukilala unaota wazungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaviona. God is good. Kuna rafiki yangu alikuwa ananishirikisha ndoto mpaka nikaingia kumwomba Mungu, nikamwambia Mungu, inakuja kweli? Akaniambia hiyo ni vita yake. Kila akilala anaota vita, Wasomali wanavamia Tanzania, wanapigana, anapiga chiki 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 down down down, huku mara huku mara, kila siku hizi ndoto kwenye simu tukikutana live, mpaka nikaogopa inakuja kweli. Mungu akaniambia asili ya huyu mtu ni huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho za asili ya kwao hazitaki hatua, kuna hatua anataka kuiendea na spiriti za kwao zinamtafuta zimrudishe nyuma. Kuna watu wakipiga hatua moja kwenye familia, familia inapiga hatua moja. Kuna watu wakipiga ya pili, ile hatua kuivuta sio sawa na wewe, ya kwake kuivuta ni shida sana, lakini akipiga ile hatua, familia nzima imepiga ile hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiweza kupata milioni 1 kwa mwezi, nakwambia ukweli, familia yote, hata asiposhare na watu kwenye familia huku nyuma, kuna watu wanakuwa na uwezo wa hiyo hela. Amina. Akiweza kupata mbili, akiweza kupata tatu, familia watu wanaanza kuinuka, wanaona nuru. Hatua za namna hiyo sio za kawaida, hizo hatua zina uchungu, lazima uone picha ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Uhalisia wa kitu chochote kile unaanzia rohoni. Amina. Uhalisia wako uko rohoni, alafu ndio unazaliwa mwilini. Ukiota unakimbizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikimbizwa vizuri kwenye ndoto vizuri, ukakimbizwa kweli kweli mpaka wakafanikiwa, kuna ile hatua ya mwisho unakaribia kushikwa shati, unaamka. Maisha yako lazima yawe yana rush, yanakuwa hayana utulivu. Amina. Ukikimbizwa vizuri kwenye ndoto, ukiamka unakuwa hauna utulivu. Kuna eneo kwenye ulimwengu wa roho likishikiliwa, kuna eneo kwenye ulimwengu wa roho likitingishwa, maisha yako ya huku nje yanakosa utulivu, yanakosa mawazo. Ndio maana kuna kipindi wakati wa kufungua ibada tunaomba kinyume na mawazo mtawanyiko. Upo kwenye ibada lakini unashika 40%, 60 inapeperuka kwa sababu jana usiku ulikuwa kwenye marathon. Bwana Yesu asifiwe. Mmekimbizana na kukimbizana, na unasema wale waliokuwa wananikimbiza wanapiga hatua kubwa, lakini mimi napiga hatua za kawaida. Kile kitendo kwamba umekimbizana kule, uhalisia upo rohoni, huku mwilini kuna mambo yatakuwa yanaenda mbio mbio tu. Pupu, pupu, pupu. Kuna vingine vinatokea katikati ya safari huvielewi, kama zile hatua zilivyokuwa kubwa za yule mtu. Kwa hiyo uhalisia wa mtu yoyote unaanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona shetani anatuogopa? God is good all the times. Kimbiza generator. Yes. Unayo amani nikisimama kidogo? Natamani na watu wa online pia waone. Amina. Yes. Yeremia 1 mstari wa 11.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11, Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anaambiwa unaona nini? Asemi ninaona nguzo ya chuma, maana alitabiriwa atakuwa nguzo ya chuma na kuta za shaba. Anaambiwa unaona nini? Anasema ninachokiona huwezi ukaweka kitu juu yake, huwezi ukajenga genge juu yake, ni kitu kidogo sana. Mungu anamwambia very good, umeona katika udogo, lakini mimi nimeona ukubwa, nitaangalia nilichokisema ndicho nitakachokitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi utaona maono kwa udogo sana, lakini Mungu atakutazamisha picha ya mwisho na ndiyo atakayoitimiza. Nisomee mstari wa 13, nataka uelewe kitu kizuri sana. Mstari wa 13.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini.
Mdomo wa hiyo sufuria inayotokota unaelekea upande wa kaskazini. Nenda mstari wa 14.
Mstari wa 14, ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kwa makini mtakatifu. Yeremia ameambiwa unaona nini? Ameona sufuria linatokota nyama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mdomo wa ile sufuria unaelekea kaskazini. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, physically unaiona kama ni ndoto ya maana, ama unasema ah, ngoja tu niipuzie kwa sababu sijajua maana. Nimeota niko shule ya msingi na sijajua maana, kwa hiyo ngoja tu niipuzie. No, Mungu anamwambia umeona sufuria, lakini ulimwengu wa roho maanishi sufuria ni mabaya. Kuna jambo baya linakuja. Kwa hiyo you have to pray. Maana yake nini? Kuna maono unaweza usiyaelewe, lakini unatakiwa uyaombee bado. Kuna maono ukishaota uko shule ya msingi, nilishakwambia mahali hapa lazima uombee misingi ya maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukamwambia Mungu nimeota niko shule, ukamwadisia Mungu ndoto. Ndio maana mtakatifu, jana nilikuwa naomba mpaka saa 9 nikaonyeshwa maono live. Nilipoonyeshwa nimeandika. Kwa hiyo nikiandika, when I'm praying, sifumbi macho, naweka macho hivi nakuwa nasoma. Hata nisipoyaelewa namwambia Mungu nimeota 1 2 3. Amina. Kwa hiyo ukiona maono hata usipoyaelewa, you have to pray. Maono mengine ungeelewa mapema ukayaombea, huu uchungu usingekupata, hii kazi isingetokea, hichi kibaya kisingetokea. Bwana Yesu apewe sifa. Ulitakiwa ukae chini kwanza uyaombee hata kama hujayaelewa. Yeremia ameona sufuria linatokota. Mstari wa 14 Mungu anatafsiri hilo sufuria ni mabaya. Yaani kuna mabaya yanatokota juu ya Israeli, alafu yatatokea kaskazini. Ndio maana umeona sufuria linatokota, lakini moshi hautokei kote, unatokea kaskazini. Mambo ya kiroho na ya kimwili, picha ya kiroho haifanani na kimwili. Amina. Picha ya kiroho inaweza kuwa tofauti, inaweza kuwa sufuria, alafu picha ya kimwili inaweza kuwa jambo baya sana. Unaweza ukaota msiba wa mtu na bado asife, ukawa sio msiba, ikawa ni kitu kingine, na unaweza ukaota kitu kingine kabisa. Shida ni kwamba kwa kuwa tunaangalia kwa macho ya mwili, ukishaota msiba unafanya hey, anaenda kufa mtu, anakufa mtu. Kwa hiyo unavunja mauti, unavunja mauti, unavunja mauti. Kumbe Mungu amekuzungumzisha mauti ya kiroho. Kuna kitu kinaenda kumpata yule mtu physically, mtamuona mzima, lakini rohoni ameisha. Na kama kuna mauti mbaya zaidi ni mauti ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa kiroho, revival yake sio rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anataka akutazamishe picha ya ndani. Mtakatifu, wakati wa uchungu, tazama picha ya ndani. Wakati Yuda anambusu Yesu, Yesu aliangalia picha ya ndani, akamwambia Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Watu wengine wanaona picha ya nje. Kwa hiyo mitume wote 11 wanaona Yuda anambusu Yesu. Lakini wacha nikwambie, theologically speaking, inasemekana Yesu na Petro na Yohana na nani walikuwa wanafanana kama mapacha kabisa, mitume. Sababu ya hilo ni kwa sababu Waisraeli walikuwa na reserve vizazi vyao. Kwa hiyo mwanaume wa Dani akiwa mkubwa anaenda kuchaguliwa mwanamke binamu yake wa kabila la Dani. Benjamin anaoa Benjamin. Ndio maana Samson anatokea Dani, anasema nimempenda msichana wa Timna, baba yake kapata pressure. Manoa anamwambia mwanangu, haujaona mwanamke katika Dani? Kwa nini kwenda kupenda mwanamke Timna? Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa anawatafuta wa Misri kisa, alikuwa anawatafuta wa Filisti kisa.
Lakini walikuwa wanaoleana wenyewe kwa wenyewe, mtu na kazini yake, wanazaa watoto wanafanana. Yesu kachagua mitume 12, wote wanafanana sura, mpaka na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kumsaliti kwake, Biblia inasema nitakayembusu ndiyo yeye. Watu wengine nje wanaona a kiss, Yesu anaona death. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuwa anaona picha ya ndani. Angekuwa ni leader anayeona picha ya nje, asingeona uadui kwenye lile busu. Mungu akitaka kukuvusha kwenye uchungu wa uzazi wa kitu kipya, anakutazamisha picha ya ndani. Matendo 9:15. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 15.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, ukisoma sura hiyo yote kuanzia mwanzo utaona mwanafunzi anaitwa Anania anaambiwa nenda kamwekee mikono nani Sauli wa Tarso. Anasema huyu Sauli namemsikia, Dameski ni Syria ya leo. Amina. Kwa hiyo Sauli mwenyewe ametoka huko Israel amekuja Dameski kuua. Mungu unaniambia niende nikamwekee mkono. Hujui hata huko alipokuja amekuja kuua watu wako. Angalia kauli ya Mungu anasema, anamwambia huyo mtu amelibeba jina langu kwa mataifa. Kuna watu wako hapa wamelibeba jina la Mungu kwa mataifa. Watu wanakuangalia kwa jicho la Sauli, lakini kumbe we ni Paulo. Mungu anataka akafanye kitu kikubwa kwenye maisha yako. Watu wanasema huyu ni mtesa kanisa, huyu ni mtu ambaye ndani yake kila anapokaa anavuruga watu, na labda wengine viongozi pia wanaweza wakakukatisha tamaa, lakini kumbe umebebeshwa jina la Yesu la mataifa yote ili upeleke hilo jina mbali. Mungu anataka watu pia wakatazame picha ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Gusa kifua chako, sema picha ya ndani. Picha ya ndani. Mungu akakufunulie picha yako ya ndani. Usione kama umechelewa mtakatifu. Mungu akakufunulie picha yako ya ndani. Kwa nini katika watu wote nitafutwe mimi vipawa vyangu? Kwa nini katika watu wote watafute macho yangu ya rohoni? Kwa nini katika watu wote wakiwinde kitu kilicho ndani yangu? Ni kwa sababu adui anaona mapema sana. Anajua miaka 10 iliyopita huyu mtu angekuwa kwenye position, watu wengi wangekuwa wamepona. Kwa hiyo ni either kakupumbaza ama kakushika kwa pride, ama kakushika kwa uganga, ama kaleta watu ambao wameiba vipawa, kwa sababu anajua anavyozidi kukuchelewesha kuna watu wanaendelea kudondoka. Kwa hiyo Mungu anataka ashushe nguvu, kitu chako kizaliwe kwenye ibada ya ukitoka hapo ukapusha out, ukamkute huyo mtoto kwenye mikono yako. Haleluya, haleluya kanisa. Nguvu ya leo ikasababishe ukazae kitu chako kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu amewakusudia in the midst of. Ninaomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Yeremia, Mithali sura ya 26, samahani, Mithali sura ya 26 mstari wa pili.
Mithali 26 mstari wa 2, nitasoma kwa jina la Yesu. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, iko hivi, situation mbaya ya kiroho, situation mbaya ya maisha ya kimwili ina ukiroho wake. Amina. Ukiona maisha yako kwamba vitu vyako havifiki maturity, vina spiritual dimension yake, na baraka pia zina spiritual dimension yake. Amina. Kwa hiyo ukiroho mbaya una spirituality. Ndio maana Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Maana yake laana inatafuta expression ya kimwili, sababu, na baraka inatafuta expression ya kimwili, maana yake inatafuta sababu. Sasa unapokuwa mtu wa Mungu ama unapookoka, kunakuwa kuna grace, kuna blessing na favor zinakufuatilia. Blessing isipo manifest ni kwa sababu the spiritual realm is corrupted. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho wako umechafuliwa. Ndio maana unasema ngoja niende kwa mtaalamu, ngoja niende kwa wachungaji, kwa sababu nahisi kitu hakipo sawa. Maana yake unatafuta kujua concept ya kiroho ikoje. Kwa hiyo tunapoendelea kufundisha na wewe unang'amua ukiroho wa jambo langu ukoje, mambo yalianza kukwamia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakuwa nikiwa nakaa Sinza kwa wazazi wangu, nikakutana na rafiki, akawa rafiki yangu sana, ana mkono wa bandia.
Mkono wake ule wa bandia, tulipozoeana akaniambia historia yake. Alikuwa ni mtoto wa tajiri sana, akawa anaishi maisha ya kitajiri mno mno. Kwa hiyo akawa aheshimu watu, akawa anatukana watu. Akiwa mdogo sana akawa amepewa gari na wazazi, anasoma hapo Green Acres. Kwa hiyo akaendelea na yale maisha, lakini siku moja akatokea mwanamke akamwambia, naweza nikakuhubiri, naweza nikaongea na wewe. Mwenyewe kabisa anashuhudia, alimtemea mate, alimfukuza. Alipomfukuza yule mwanamke akaenda baa kama siku zingine akanywa, na baa ilipofungwa saa 6 usiku akaleta ugomvi na bar manager. Kwa hiyo wakagombana, naambia kwamba pombe ziendelee kuletwa, yule manager anaambia lazima tufunge. Walipogombana, manager akajua yule ni mkali, akaenda kujificha nyuma ya kioo. Alipojificha nyuma ya kioo, yule kijana amelewa, akarusha ngumi. Aliporusha ngumi ikakata mshipa huu mkubwa. Ilipokata mshipa akalala. Alipoamka mkono ukawa umekatwa. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wake ulipokatwa, babake akawa anaenda kusaini contract ya hela nyingi sana nje ya Tanzania. Baba yake akapigwa kule na hati ya taki, akarudi amekufa. Akakaa kidogo, mama yake akaenda Brazil kikazi. Kuna mambo akaenda kufanya yakamkwamisha, akarudia gerezani. Akurudi, akaishia kule kule gerezani. Ule utajiri ukafall wote. Mtu ambaye alikuwa na wealth akaanza kukaa kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo yangekuwa hayakutoka in the spiritual realm, asingekutana na yule mtumishi wa Mungu. Yule mtumishi aliitwa ili kubadilisha spirituality, kutoa laana, kuleta baraka. Maana kuna laana ameiona inaenda kumdondosha yule mtu. Maisha aliyoyaishi ni zaidi ya sinema, mpaka alikuja kuchanganyikiwa. Tumekaa naye akaanza kutupiwa mashetani, akaanza kuchanganyikiwa. Mtakatifu, usikate tamaa wakati mimba inakaribia kujifungua. Ni wakati mbaya sana, unaweza ukashangaa unakata tamaa, unapata depression, alafu unaanza kuropoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anataka utoke kwenye ufahamu wako, maana ni ndani ya ufahamu ndio kuna toba. Biblia inasema kwa kinywa mtu akiri. Usije ukadanganywa, ukitubia moyoni, mdomo usipoongea mbinguni wewe. Amina. Lazima mdomo uongee ulichokikiri moyoni. Kwa hiyo adui anapambana ili mdomo wako usikiri. Ghafla yule rafiki akaanza kuchanganyikiwa, akaanza kutembea mitaani. Maisha yake yameharibiwa vile na watu. Kwa hiyo baraka ina ukiroho na laana ina ukiroho pia. Amina. Sasa ukiwa na baraka kiroho, laana ikizidi nguvu ya ile baraka ambayo inataka ifanye imanifest, baraka imanifest. Kwa hiyo laana inaendelea kukuchelewesha ili usipate nguvu. Sasa ibada kama ya leo ni ibada ya kupata nguvu ukazae. Ukazae leo nyumbani kwa jina la Yesu. Wengine wakazalia hapa kwa jina la Yesu. Maono yako yakazalia hapa. Hujawahi kuona kuna ibada watu wanaombewa wanasema nilipokuwa ibadani nikaona simu ya appointment. Maana yake nguvu ya uzazi imeachiwa ibadani mpaka kitu kimezaliwa humo humo. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mwanzo 22:17. Yes.
Mwanzo 22 mstari wa 17, nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Mungu ametengeneza spiritual condition ya kitu kumtokea Ibrahim. Mungu ametengeneza mazingira ya Ibrahim kuwashinda adui wote watakaokuja. Kwa hiyo anaambia malango ya wewe hapo, uzao wako utamiliki malango ya adui. Ndio Bwana Yesu asifiwe. Kama unafuatilia mambo ya siasa na ya dunia, utakuja kugundua kuna vita ilipiganwa mwaka 67 ya Israel, ilikuwa inaitwa Six Days War. Amina, nadhani 67 kama nimepatia. Six Days War, Israel ilipigana na mataifa matatu juzi hapo. Mataifa matatu ikapigana nayo kwa siku 6. Lakini moja ya hayo mataifa ni taifa ambalo Israeli ilimpandikiza mtu kule toka utotoni mpaka akaja kuwa kiongozi mkubwa, akawa Ikulu. Ikulu alipokuwepo alikuwa anachukua information zote anapeleka Israeli. Siku ya vita wakaishinda Syria kwa siku 2. Kule Egypt walikuwa pia wana mtu wamempanda kwa neno ambalo limetabiriwa miaka 6000 nyuma. Mungu alisema malango yako watoto wako watamiliki malango ya adui. Utampenyesha Esther, watu hawatajua anakuja ameshaolewa na Asuero.
Wanataka kuua, wanataka kusababisha genocide. Ndani ya ikulu kuna Muisraeli. Kuna watu wamebeba neema ya Esther hapa, lakini midomo yao ndio imereveal kabila, na ndio maana wameshindwa kuingia ikulu. Kuingia ikulu unatakiwa ufiche kwanza kabila lako. Mordekai alimwambia Esther, usiseme kama we ni Myahudi. Ukifika kwenye competition ya wale wadada, pita na wewe kama Mwarabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa Shushani wakijua wewe ni Myahudi hautaolewa. Anza kuwa msiri wa maono yako. Kipindi uchungu unazidi, sio kila mtu wa kumshirikisha. Kuna watu unawashirikisha maono yako, wanafanya mockery, wanakudhihaki wewe hujui, lakini kwenye message wana display pity, wana display huruma. Wanaweza hata wakaenda mbali kuweka status picha yako, wakaweka na kopa ya love, uzani wanakupenda, lakini kumbe ndani yao wana celebrate ile pain. Mordekai alimwambia Esther, ficha, usiwaambie watu kama we ni mnani, ni Muisraeli. Utakapofika kule ndani, ikifika wakati genocide inataka kutokea, Mordekai alipiga picha mbali, mauti inataka kutokea, Esther amesimama kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ficha identity yako kwa jina la Yesu. Ficha vipawa vyako kwa jina la Yesu. Kuna watu wako hapa wanapitishwa kwenye pain na watu ambao walijua kilicho ndani yako. Uliwahi siku kuongea, mimi mambo yangu yanatokea kirahisi, nikiamua kufanya kitu chochote kinafanikiwa, nasema ah, ngoja tutamuonyesha. Mimi jambo langu lote litokee kirahisi na niko tayari kuua. Kwa hiyo wanaenda wana plot kitu kibaya, wanaanza wao kufanikiwa. You have to learn to stay silent in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu akiwa na mwaka mmoja mpaka miaka 7 alikuja kuishi Afrika? Ilikuwa inawezekana kuuawa. Na angekufa, asingekufa kwenye msalaba, angekufa kwa upanga wa Herode. Kwa hiyo baba yake anaambiwa mpeleke mtoto Misri, mkakae huko mpaka 7 years, sura ya utoto ipotee. Hata wewe in 7 years utabadilika, hata Mariam 7 years atabadilika. Kwa hiyo mkirudi, Herode hataweza kuwakamata. Ghafla Herode anashangaa, miaka miwili imepita, wale mamajusi hawajamrudishia majibu. Anasema kuanzia siku nilipowatuma mpaka leo ni miaka 2, chinja watoto wote waliopo Rama. Bwana Yesu asifiwe. Gift iliyo ndani yako, neema iliyo ndani yako, ikiwa katika uchanga inaweza kuuawa. Kwa hiyo lazima ujifunze kuficha maono yako. You need power to stay silent in the name of Jesus. Unahitaji nguvu ili uweze kukaa kimya. Kuna watu kwa sababu wako empty, they speak anything. Ukiona hauna zuio kwenye kuongea ni kwa sababu umepunguka nguvu. God is good all the times. Haya yanayofundisha yanaeleweka jamani? Kesho yenye machozi ama kesho yenye furaha lazima itengenezwe kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Kesho yenye machozi ama kesho yenye furaha lazima itengenezwe kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Labda upo hapa nikikwambia piga picha miaka 3 nyuma, utapiga picha ni jana gani uliitengeneza ambayo imesababisha machozi leo. Ni hela ya nani ulikula ambayo leo inakugharimu? Kuna pesa ukipewa zinanyonya kitu kilicho ndani yako. You depend on that money alone. Unaitegemea ile pesa na unajua ndio mwisho wa maisha. Kuna zawadi ukizipokea, kuna keki za birthday ukipokea, maisha yako yameishia pale. You will revolve kwenye ile keki na yule mtu ana excel. Utakachoishia kusema ni kwamba amenifanyia birthday ya milioni 2, amenifanyia birthday ya milioni 3, nakupa pole kubwa kwa sababu ile birthday ndio ilichukua karama, ilichukua vipawa, na sasa hizi unazunguka masehemu yale yale, unarudi vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Ikifika muda wa kurudishiwa, lazima ndani paume, because you are paying a price. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mwanzo 49:11.
Kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 11, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Atafunga punda wake katika mzabibu na mwana-punda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu.
Huyo Yakobo anatabiri zaidi ya miaka mingi sana, zaidi ya 4000, anatabiri kuja kwa Yesu, ambapo Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, mnakumbuka alifunguliwa punda na mwanapunda, akampanda akatandikiwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yenye furaha ya Yesu, ile shangwe ya Yesu ya kuingia Yerusalemu, Yakobo aliitengeneza kwa neno. Neno linaweza kutengeneza kesho yenye furaha, neno linaweza kutengeneza kesho yenye majonzi. Kuna neno ulitamkiwa ambalo linatakiwa litengeneze kesho yenye furaha, lakini umepunguka nguvu. Mungu akakupe nguvu leo kwa jina la Yesu. Mungu akakupe mafuta Leo, siku ya leo mwambie Mungu, ninahitaji mafuta ya kupusha hayo maono. Labda umejaa Roho Mtakatifu. Kuna watu walishaoteshwa wakanishirikisha, aliambiwa command vitu vitoke kwenye tumbo la kitu fulani, akaambiwa you don't have enough power, lazima ukae chini upate enough power. Akafunga serious siku 40, yuko kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. 40 days kupurchase ile nguvu, na wewe unataka maono yako yazaliwe kirahisi. Maono yakikaribia kuzaliwa ndio unakimbia labor room. Bwana Yesu apewe sifa. Your 40 days are not in vain in Jesus name. Your fasting, they are not in vain in Jesus name. Kuja kwako kwenye ibada sio bure kwa jina la Yesu. Vitu vyako vinakwenda kuzaliwa leo kwa jina la Yesu. Kuomba kwako sio bure kwa jina la Yesu. Ulikuwa unatengeneza mazingira, unatengeneza sehemu ndani yako, na leo Mungu atakapoanza kuachilia nguvu, utashangaa hazikuachi. Hizo nguvu za kuzaa zianze kuja juu yako kwa jina la Yesu. Hayo mafuta ya uzazi yaanze kuachiliwa juu yako kwa jina la Yesu. Moto wa Mungu ushuke juu yako, moto wa kuzaa ushuke juu yako, nguvu za Mungu ziachiliwe sasa, kabla hujafika mbali, moto uanze kushuka. Rika. Yes. My God is here. My God is here. Yes. Mwanzo 49:14. Riko ya Saka. Mwanzo 49:14.
Mwanzo 49 mstari wa 14 inasema, Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikie mtakatifu, hiyo sio baraka. Baba akiwa anakufa akikuachia baraka kama hiyo, utabeba mizigo mpaka mwisho. Anamwambia mwanae Isakari ni punda hodari, maana yake mizigo yote mizito itakaa kwenye mgongo wa Isakari. Baba ameacha neno ambalo linaenda kumgharimu mtoto, atakuwa mbeba mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Neno lolote lisilotokana na Mungu, neno lolote lililobeba pain linahitaji nguvu ya kulipush out ili upate neno jipya ama lile lililopo ndani yako lizaliwe. Nilikufundisha maana ya impartation ziko mbili. Impartation unaweza ukapewa kitu ambacho hujawahi kuwa nacho, ama ukishikwa na mtu ambaye cha kwake kimeshakuwa active na cha kwako kinakuwa active.
Mtakatifu yuko hapa ili kitu chako kikazaliwe. Fungua moyo wako bana, ninaona anga limetibuka, ninaona anga limetibuka.
Yes. Navyoanza kuvisema sasa hizi vyote vitaanza kushuka kama moto juu ya watu. Vitaanza kushuka kama moto juu ya watu. Ninatamka kwa mamlaka Mungu aliyonipa, riko ya sakaria manu ya shakaria. Kabla havijatengenezwa katika ulimwengu wa roho, haviwezi kutokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ninatengeneza katika ulimwengu wa roho kazi yako, na ninatengeneza nguvu ya kuizaa hiyo kazi. Ninaitengeneza ndoa yako katika ulimwengu wa roho. Ninafomu watoto wako wakahofu Mungu,
wakaje mbele za Mungu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yako, ishuke juu ya watoto wako. Moto wa Roho Mtakatifu ukaachiliwe juu ya uzao wako.
Yes. Hatujamaliza somo, tunaendelea. Mtakatifu nje hakuwezi kubadilisha ndani, ila ndani ndio kunabadilisha nje. Kwa hiyo hali yako ya nje itabadilishwa na kilichopo ndani. Kilichopo ndani yako ndio kitazaa huduma yako. Kuna watu sasa hizi Mungu anaambia funga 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 mpaka wamekosa maana. Nafunga kiasi hichi for what purpose? Mungu anajua umbali unaoenda, anajua schedule yako itakavyokuwa. You will have no time for dry fasting. Kwa hiyo as long as leo upo hapa, Mungu anakwambia my daughter, fast dry fasting, funga dry fasting. Kuna ratiba haziruhusu dry fasting. Utakuwa unafunga mmoja alafu unashangaa moto unatembea, kumbe ni msingi uliowahi kutengeneza. Ni kwa sababu unapofunga anatengeneza nguvu za ndani, anatengeneza tunda la ndani. Kuna ua kama uwaridi linaendelea kuchanua, linaendelea kuchanua, kwa sababu ndio kitu ulichokibeba ndani ambacho wengine wakikukaribia wananukia pia. Kuna ziara utakuwa unazifanya hutaweza dry fasting. As long as sasa hizi hauna kazi, as long as sasa hizi una muda ama una kazi ambayo inaruhusu kufunga, anakwambia funga mwanangu, nimekuita uwe kama uwaridi, watakao kusogelea watajivunia wewe. Nikwambie watakatifu, we are struggling today for people who will celebrate tomorrow. Many people are going to celebrate our lives. Kuna watu watayashangilia maisha yetu. Kuna watu watasema this is my spiritual father, they will be proud, this is my spiritual mother. Lakini spiritual mother ndo amekaa hapo kwenye kiti leo analia, anasema kwa nini niibiwe mimi? Tuko wadada watano, kwa nini nipoteze mimi?
Kwa nini ndoa yangu ivunjike? Kwa nini mambo yangu Ndio yawe magumu? Kwa nini kabla ya kupata chochote mimi ndio nilie kuliko wote? Kwa nini ndoa ni washauri wengine wapate, alafu mimi nichelewe kiasi hichi?
Riboshaka. Yes. Suleimani alipewa hekima kwa ndani kwenye ndoto. Suleimani akapata hekima kwa nje kwenye palace. Kwa hiyo hekima ya Suleimani ilianzia rohoni. Amina. Kushinda kwako kunaanzia rohoni. Wakati andiko hili la Isaya 66 mstari wa 9 linarudiwa, fungua moyo wako. Mungu anaongea na maisha ya mtu sasa hizi. Anasema yeye ambaye analeta kitu karibu na kuzaliwa, kuna ndoa ya mtu inazaliwa kwa jina la Yesu. Wakati Isaya inarudiwa hii, fungua moyo wako mtakatifu. Hili ni swali unaulizwa.
Je, mimi niletaye maono karibu? Je, mimi niliyekwambia utaolewa, unafikiri nimekutamanisha bure? Kwa nini uko marriage oriented? Kwa nini uko future oriented? Siwezi kukuharibia future yako.
Raka shaka rabosikirina. Kazi yako ipo, kazi yako ipo, huduma yako ipo naisikia. Huduma yako ipo naisikia. Ili ni swali unaenda kuulizwa. Wakati ili andiko linasomwa saizi, litakuja kwako na nguvu za ajabu. Litakuja kwako na moto, litakuja kwako na moto, litakuja kwako na moto mkali wa ajabu. Rika raba shatara. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe, asema Bwana? Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo, asema Mungu wako. Je, yeye aliyekuleta Yadah mpaka muda huu ukajifunza Roho Mtakatifu, yeye ambaye ameweka huduma hiyo ndani yako,
Yeye ndio alifanya isizaliwe, yeye ndio akuache, alikusababisha ufanye vitu vikubwa, alikusababisha ukavuka mauti. Je, yeye akulete akuue leo? Hayupo hapo kukuzalilisha.
Raka shaka ramasika. Mapepo ama nguvu za giza haziwezi kuzuia huduma, zinaweza tu kuchelewesha. Na ukiona wanapigana sana katika ujana ni kwa sababu wanajua huyu binti akiolewa na hiyo miaka 24, akiolewa na hiyo 28, huduma atakayoifanya na huyo mume wake katika miaka miwili, coverage yake ni ya miaka 20. Kuna watu wapo kwenye hii ibada, coverage yao ya miaka 10
ipo ndani ya mwaka mmoja. Hao watu ni wakubwa sana. Hao watu wakitia signature, vitu vikubwa sana vinatokea. Wakipata mikataba, wakipata mikataba, they are too powerful.
Ni kweli wewe huwezi kupinga. Sawa? Nakwambia mtakatifu, kuna nyota za watu, yeye peke yake akiwa na hizo nyota, yeye peke yake akifunction hiyo namna, watu wengi wanainuka. Hatua zake ni ngumu sana, akipiga moja amelia kweli kweli. Ukimwangalia ana bruises kila kona, amekatika katika, akipiga tu hatua moja amechanika hapa, amechanika hapa. Ukimwambia tabasamu, anakwambia acha, I lost my tooth in battle,
nimepoteza jino langu wakati wa kupigana, usinione hivi, I have scars inside. Rika shika rama shata rika kaka risikitikiti rika shaka rikaka rikaka.
Yes, my father is here. Nguvu anayoachia leo, nguvu anayoachia leo, nguvu anayoachia leo ni ya uzazi. Ninamwona mtu wa yuko hapo amekaa kwenye kiti,
Anapusha, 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 anapusha. Namwona mtu anasukuma, namwona mtu anasukuma, alafu wakunga wanamwambia jitahidi dada, jitahidi rafiki yangu, jitahidi unachoenda kuzaa, kitazama taifa, kitazama taifa.
Yes. Namwona mtu anapush. Sasa hizi anaumia, akashika kiuno.
Tumbo linamuuma sana, uko pale kwenye kiti, tumbo linauma, kichwa kinauma, uti wa mgongo unauma, ulikuwa unapata hela kirahisi, saizi upati, kila kitu kinauma, lakini Mungu ananiambia
nimemchagua huyu, huyu ndio nimemchagua. Mwambie anakiri mauti, ila mimi siwezi kumuua. You are turning back is a destruction of a generation. Ramashaka. Rika shaka rabasiki. Rika shaka. Unapokwenda ibadani, jambo ulilobebeshwa mimba kwalo ndio linazaliwa. Unapokwenda ibadani, kumbuka mjamzito kabla hajajifungua anahudhuria kliniki, wanamwambia mtoto amekaa sawa.
Ulipofika kwenye ibada umeambiwa mtoto amekaa sawa, mtoto ameshaelekea kutoka, mtoto wako ana afya, mtoto wako ana afya. Mbona unakata tamaa? Mbona umesema uendi tena kliniki?
Mtakatifu, unataka kuacha kliniki na kuona. Sikiliza, endelea kwenda. Rima shaka yanda raba. Riko riamanda. Kuna watu wanapushi ndoa zao, wanapushi ndoa zao. Ndoa zao ni ngumu sana, kwa sababu ndoa zao
ni ndoa ya Asuero na ndoa ya Esta. Wakiolewa wao, wakikaa katika Shushani, watu hawatakufa, watu hawatakufa.
Mtakatifu, sikia nikwambie,
Esther alipoolewa ilikuwa hivi: ataolewa, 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 ataolewa kwa jina la Yesu, ataolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anaolewa. Wewe huwezi ukaamua future ya watu. Nguvu ya Mungu ya hii madhabahu, haya mafuta yanayotembea hayawezi yakasikiza neno lako likatiiwa. Lazima Mungu anayetembea ndio atakayetiiwa. Ameamua, nani apinge? Kuna watu wakipata kazi wao wanakuwa wamefungua loki za ukoo mzima. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu wa kweli akisema utapata kazi nzuri, shetani anahakikisha unapata kazi ikuletee impression mbaya, useme huyu mtumishi kasema kweli ama ameongea maono yake. Sikuongea maono yangu, Mungu aliniambia creative dimension of a prophet can make that work. Nami nakutamkia utapata hiyo kazi, utapata hiyo ndoa, utapata hiyo visa, utasafiri.
Mungu aliposema utafanya, ile huduma yako ipo ndani yako. Kuna mtu anapambana na uchungu, amekaa kwenye kiti, anasikia kitu kizito kwenye moyo, lakini Mungu ananiambia uzazi wa huduma iliyo ndani yake umekaribia. Ana sauti ya kuniimbia, mwambie aniimbie.
Yes, ataolewa. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokuijia.
End up in shame. You will never end up in shame. Reproach sio sehemu ya maisha yako. Shame and reproach will not be your ending.
Why? Because you are serving a true God. Upo mahali hapa, Mungu ananiambia eneo lako la ndoa lina vita, kwa sababu ndoa yako ina ndoa zaidi ya 99 mara 9 mara 9 9 9. Mungu ananiambia una ndoa nyingi sana ndani yako.
Ndani yako umebeba ndoa za watu wengi. Ninaona msururu wa ndoa, watu wengi watafunga ndoa. Kwa hiyo shetani anasema wacha tuendelee kumwepusha, akikutana na mtu wake sahihi, mambo yao yakitokea, yule Mungu wao wa kweli atatukuka.
Upo hapa unawaza, nikiolewa nitateswa kwenye ndoa, nikiolewa nitataabika, huduma iliyo ndani yangu itakufa. Watumishi wameshasema nina huduma,
lakini ninaogopa sana yaliyomkuta mama yangu, yaliyowakuta dada zangu yasinikute.
No, that is not your portion. That is not your portion.
Your portion is different. Nami naona Mungu anashusha moto juu yako, ananiambia mwambie aende akazae, mwambie aende akazae. Leo nilimtaka ibadani ili aende akazae. Mwambie mwanangu afungue moyo wake, ninataka akazae hiyo huduma. Nimeweka jina la huduma ndani yake, nimeweka jina langu ndani yake, nimeweka moto wangu ndani yake.
Ndani yako kuna kitu kikubwa. Itisha ibada zaidi ya mara tatu leo, ukasema nitaenda Ijumaa, nitaenda Ijumaa. Uchungu ndani yako unasema, mbona napata napoteza, mbona napata na kupoteza, kwa nini mtu kama huyu anifanyie kitu kama hichi? What have I done wrong? Nimekosa nini kustahili kufanyiwa kitu kama hichi? Kwa nini vitu vyangu vinapotea? Rika shaka ramando robosia ikoriandarabasata. Wakati kitu kipya kinazaliwa haiwi rahisi. Wakati kitu kipya kinazaliwa, kuna wakati unapata kitu kidogo chote, Mungu anakuomba, anakwambia give me, I want all of it. Unashangaa Mungu hauoni kama na uhitaji, hichi ndicho cha mwisho nilichobaki nacho.
Anakwambia mwanangu, panda mbegu, panda.
I am thinking of you, usifikiri sikufikiri.
Ndoa yako hiyo inayopigwa vita ni mimi ambaye nimeiamua.
Mungu aweze akaamua, shetani akapangua. Rika. God is here. God is here. Yohana 17:17 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma.
Kuliko giza uliloweka. Yes.